Amepata alama 94.5. Abdul Karim Shaha alama 94.5. Juzuu ya pili nyote msimame hapo mwisho hapo.
Naye anaondoka na kiasi cha shilingi 90,000.
Kitita cha shilingi 90,000. Takbir!
Mashaallah. Na mshindi wetu wa kwanza ni Shaweji Musa. Mshindi wetu wa pili ni Shaweji Musa ana alama 95.25.
Naye anaondoka na kiasi cha shilingi 100,000 na masafu moja.
Takbir!
Mashaallah, mashaallah. Na kundi hilo limeongozwa na mshindi wa kwanza ni rafiki yake wa jina wake fulani Jaafar Idi Muhando ana alama 95.5.
Anaondoka na kiasi cha shilingi 110,000.
110,000 na masahafu juu. Takbir!
Na waliobakia waje kuchukua zawadi ya ushiriki ni Mwalimu Waziri, Khatibu Nditi na Hasani Musa. Wako wanne hao, wako wanne pamoja na Abdullah Ibrahim waliobakia. Kundi hili lilikuwa na juzuu 7, watu 7. Anao alama zawadi zao ni
Nao kila mmoja anapata kiasi cha shilingi 40,000.
Takbir!
kifungu cha juzuu ya pili wa kike wasimame, juzuu ya pili wa kike wasimame. Mshindi wetu wa tatu ni mwana wetu Mbaruku, alama zake 94.5.
Mshindi wa tatu anapata kiasi cha shilingi 90,000 na masahafu moja.
90,000 na masahafu moja.
Mashaallah, mashaallah.
Takbir!
Na mshindi wetu wa pili ni Bizamir Muhammad Ahmadi, ana alama 95.5.
Masahafu moja na kiasi cha shilingi 100,000.
Na aliongoza katika kundi hilo, mshindi wetu wa kwanza ni yule ambaye asubuhi tulimpeleka hospitali, kwanza alikuwa anaumwa, Birahma Isa Hassan, amejichukulia alama 98.
Na pesa yake ni shilingi 110,000.
Takbir!
Alama 98 Rahma Isa Hassan.
Na washiriki kila mmoja na
Washiriki ni kuna Salma Musa Juma, kuna Rujaina pamoja na Fatuma Mwalimu. Na alama zawadi zao ni
shilingi 40,000 kila mmoja.
Shilingi 40,000 ya Kitanzania. Takbir!
tunahamia kifungu cha juzuu ya tatu. Mshindi wetu wa tatu juzuu ya tatu kwa upande wa kiume ni Shabani Isa. Shabani Isa yeye amepata alama 96. Yuko wapi Shabani Isa?
Zawadi yake ni pesa shilingi 130,000
Pesa shilingi 130,000 na msahafu juu. Takbir!
Allahu Akbar. Na mshindi wetu wa pili ni Zuberi Hamisi amepata alama 96.25.
Na pesa shilingi 140,000
140,000 na msahafu juu.
Na mshindi wetu wa kwanza ni Muhammad Sulaiman, yeye ana alama 98.
Takbir!
Na kiasi cha pesa shilingi 150,000.
Takbir!
Waliobakia wanapata zawadi za ushiriki Suleiman Omar Suleiman, Qasim Othman Idi pamoja na Faki Kombo Sharif. Wao watapata zawadi za ushiriki, nazo ni
Shilingi 50,000 kila mmoja.
Takbir!
tunahamia kifungu cha juzuu ya tatu kwa upande wa K. Mshindi wetu wa tatu ni Biladhina Mwalimu Sheha ana alama 95.5. Naye zawadi yake ni
Shilingi 130,000.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Takbir!
Na mshindi wetu wa pili ni Bi Humaya Ibrahim, yeye huyo amepata alama 96.25.
96.25. Zawadi yake ni
Shilingi 140,000.
Mashallah. Takbir.
Na kifungu hicho cha juzuu mbili ya juzuu tatu ya kike kimeongozwa na Bi Sharifa Suleiman Muhammad, amepata alama 97.5.
Na kiasi cha pesa shilingi 150,000.
Takbir.
Na waliobakia wanapata zawadi ya ushiriki Bi Zulfa Omar, Bi Dawama Waziri pamoja na Bi Swafia Abubakar. Waje kuchukua zawadi ya ushiriki.
Zawadi ya ushiriki ni shilingi 50,000.
Takbir.
Zawadi ya ushiriki wachukue haraka. Tunahamia kifungu cha juzuu tano kwa upande wa Mei. Mshindi wetu wa tatu ni Bwana Ahmad Yusuf Saidi aliyepata alama 94.75.
Takbir.
Kiasi cha pesa shilingi 190,000.
Mashaallah. Na mshindi wetu wa pili ni Bwana Zakaria Haidari amepata alama 94.75.
Kiasi cha pesa shilingi 180,000.
Mashaallah, mashaallah.
Takbir.
Na mshindi wetu wa kwanza, turudi hapo tuangalie tena hapo. Bwana Ahmad Yusuf Saidi na Bwana Zakaria Haidari. Hebu lete hiyo Zakaria. Inawezekana zawadi ya pili ikaenda kwa mtu wa tatu na mtatu ikaenda ya pili. Ni masuala ya kiandishi. Hebu msha njoo kwanza, unaondoka. Peaneni mikono kwanza nyinyi. Rudi mpeane mikono kwanza na uswaiba wako eh. Ni mapenzi hayo. Peaneni mikono, yes. Na mshindi wetu wa kwanza katika kundi hilo ni Bwana Ramadhani Abdallah amepata alama 97.5.
Ambaye ataondoka na kiasi cha shilingi 190,000.
Mashaallah. Bwana Hassan Jumanne aje kuchukua zawadi ya ushiriki, Bwana Suleiman Mwinchani aje kuchukua zawadi ya ushiriki na Bwana Suleiman Ali Suleiman waje kuchukua zawadi ya ushiriki. Mkisikia kundi lenu mutoke haraka.
Takbir.
Zawadi ya ushiriki ni shilingi 70,000.
Mashaallah. Tunahamia kifungu cha juzuu 5 K. Tunahamia kifungu cha juzuu 5 K. Mnapiga picha na waziri hapo, mkae vizuri. Kifungu cha juzuu 5 K, mshindi wetu wa tatu ni Binia Juma Hussein amechukua alama 96.25. Binia Juma Hussein alama 96.25, zawadi yake ni
Zawadi yake ni shilingi 170,000.
Mashaallah. Yuko wapi Binia?
Takbir.
Allahu Akbar. Na mshindi wetu wa pili ni Bi Fauzia Juma Suleiman. Bi Fauzia Juma Suleiman amepata alama 96.5.
Zawadi yake ni shilingi 180,000.
Takbir.
Allahu Akbar. Na mshindi wetu wa kwanza ni Bi Thuwaiba Juma Salum amepata alama 97.5. Yeye huyu ni mshindi wetu wa kwanza, Bi Thuwaiba Juma Salum ana alama 97.5. Zawadi yake ni
Shilingi 190,000.
Takbir.
wachukue zawadi ya ushiriki Rehema Muhammad Ali, Amina Faki Makame na Mwanahamisi binti Abdallah.
Zawadi ya ushiriki ni kiasi cha shilingi 70,000.
Takbir.
Tunahamia kifungu cha juzuu 7 Mei. Washiriki walikuwa ni watatu. Juzuu 7 Mei washiriki ni watatu. Mshindi wetu watatu ni Bwana Daudi Suleiman Abdallah alama 94.5.
Kiasi cha pesa ni shilingi 210,000.
Mashaallah, mashaallah.
Takbir.
Na mshindi wetu wa pili ni Bwana Hassan Ibrahim Othman. Bwana Hassan Alama zake ni 96.75.
Na kiasi cha pesa shilingi 220,000.
Takbir.
Na mshindi wetu wa kwanza ni Bwana Muhammad Mgeni Chumu, alama zake ni 97.25. Bwana Muhammad Mgeni Chumu.
Na kiasi cha pesa shilingi 230,000.
Mashaallah.
Takbir.
Tunahamia kifungu cha washiriki walikuwa ni watatu, washajitosheleza. Tunahamia kifungu cha juzuu 7K. Mshindi wetu wa tatu ni Bi Hadia Hamisi Suleimani, alama zake 92.3. Bi Hadia Hamisi Suleiman alama zake 92.3. Zawadi yake ni.
Zawadi yake ni shilingi 210,000.
Takbir.
Na mshindi wetu wa pili ni Bi Miza Mjohi Muhammadi, alama zake 92.5. Yule alikuwa 92.25, huyu 92.5. Zawadi yake ni
Shilingi 220,000.
Takbir.
Mashaallah. Na aliongoza katika kundi hilo la juzuu 7 kwa upande wa kike, mshindi wetu wa kwanza ni Binia Hassan, alama 95.25. Zawadi yake ni.
Shilingi 230,000.
Takbir.
Na aliyebakia katika kundi hilo ni Berehma Ali Bakari, asogee kuja kuchukua zawadi ya ushiriki. Berehema Ali Bakari achukue zawadi ya ushiriki, zawadi yake ni
Shilingi 80,000.
80. Tunahamia kifungu cha juzuu 7. Washiriki wetu walikuwa wote ni 7 kwa upande wa ke walikuwa ni watatu, na aliyeshika kwa upande wa kiume Ikram Abdi Ali, alama zake 87.25, 89.25.
Zawadi
Ikram Abdi Ali.
yake ni shilingi 250,000.
Takbir.
Na aliyeshika nafasi ya pili ni Yahaya Abdul Hafiz, alama zake ni 90. Yahaya Abdul Hafiz alama zake ni 90. Na asogee mshindi wa kwanza kabisa ajisogeze. Yahaya njoo.
Yahaya zawadi yake ni shilingi 260,000.
Mashaallah.
Takbir.
Na mshindi wetu wa kwanza ni Bwana Suleiman Muhammad Ali, alama zake 92.75. Yeye ndio ameongoza katika kundi hilo la juzuu 10 kwa upande wa me.
Na zawadi yake ni shilingi 270,000.
Takbir.
Tunahamia juzuu 10 kwa upande wa ke. Aliyeshika nafasi ya 4 ni aliyeshika nafasi ya tatu ni Bi Mwanasha Ali Shehe, alama zake ni 90.75. Kifungu cha juzuu 20, washiriki wetu walikuwa ni wawili, me na ke. Kwa upande wa kiume alikuwa ni Bwana Suleiman Musa, amejichukulia alama 93.25. Naye zawadi yake ni, yeye huyu ni mshindi wa pili, Suleiman Musa, alama zake 93.25.
Na pesa shilingi 340,000.
Takbir.
Na mshindi wa kwanza wa juzuu 20 amejichukulia jumla ya alama 96.75 ni Bi Hawa Othman. Bi Hawa Othman amejichukulia alama 96.75.
Na kiasi cha pesa shilingi 350,000.
Takbir.
Mashallah. Na kufikia hapo jambo letu limekamilika. Sisi ni binadamu, hakuna aliyekamilika, hakuna aliyekuwa mkamilifu. Mkamilifu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narudisha Kwa kadhi mkuu wa wilaya